Akibana kwenye vyumba vitatu vyenye msongamano mkubwa, Eraldo dos Santos anatembelea kibanda cha udongo kama kile ambacho binamu yake Luiz Inacio Lula da Silva alianza safari yake isiyowezekana ya kuwa rais wa Brazil. Ikiwa na kitanda cha majani, jiko la kuni na picha ya Yesu, jumba la shamba la Squat Brown karibu na barabara ya vumbi kaskazini mashariki mwa Brazil ni mfano wa kibanda kilichoporomoka kwa muda mrefu ambapo rais huyo wa zamani na labda baadaye alizaliwa. Huku Brazil ikikabiliana na uchaguzi wenye mgawanyiko wa urais mnamo Oktoba, Dos Santos, binamu wa kwanza wa Lula aliwahi kuondolewa na aliyejitambulisha kama ndugu wa roho, anasema alitaka kujenga upya kibanda hicho kama ukumbusho wa asili ya nyota huyo wa mrengo wa kushoto. Mpende au umchukie Lula, na kuna Wabrazili wengi katika kambi zote mbili, hakuna ubishi kwamba mwanaume huyo ana hadithi ya ajabu. Alifufuka kutoka kwenye umaskini duni hadi kuwa rais maarufu zaidi katika historia ya Brazili mwaka 2003 hadi 2010. Alianguka kwa njia ya kushangaza kutoka kwa neema alipofungwa kwa mashtaka ya ufisadi yaliyofutwa tangu mwaka 2018 hadi 2019, na sasa anaweza kufikiwa. Ujio wa ajabu wa rais na kumwongoza mgombea wa siasa kali za mrengo wa kulia Jair Bolsonaro katika kura za maoni. Yote yalianza miaka 76 iliyopita katika nyumba iliyojengwa kwa udongo na vijiti nje ya mji wa Caetés katika jimbo la Pernambuco ambapo Lula, mtoto wa saba kati ya watoto wanane, alizaliwa katika familia ya wakulima wasiojua kusoma na kuandika.
Esse tipo de casa, era uma casinha muito simples.
Ilikuwa ni nyumba rahisi na ndogo, tuseme paa ndogo ya kulala, kwa sababu inabidi ufikirie kwamba nyumba hii ilikaa Lula, kaka zake saba, watu wanane, pamoja na mama yake na baba yake, na vyumba vidogo vitatu. Hata sijui aliwezaje kulala.
Hii ilikuwa ni aina pekee ya nyumba ambayo wakulima maskini wangeweza kujenga. Kwa kweli hii ni nakala ya pili ya mahali alipozaliwa Lula. Ya kwanza ilijengwa karibu na mwanzo wa urithi wake na kakake Lula marehemu na meya wa eneo hilo, lakini ikaanguka kama awali, katika kile kinachoweza kuitwa ishara ya kufaa ya kisiasa na wale waliosherehekea wakati Lula alipofungwa. Sasa ni rundo la udongo lililofukiwa kwa nyasi na linajirudia. Dos Santos, mfanyabiashara mwenye fahari anayevaa kofia ya ng'ombe, kaskazini mashariki, aliyehamia eneo hilo miaka 25 iliyopita, alijenga toleo jipya kwa msingi wa chuma na saruji, akiweka matope ya kitamaduni juu.
Então, assim, o objetivo.
Lengo kuu la kuunda upya nakala hii inahusiana na historia ya rais wetu Lula na pia historia ya wahamiaji hodari kutoka kaskazini mashariki, watu wa mapambano, watu wenye ujasiri, dhamira, na Lula inajumuisha yote haya.
Alimaliza nyumba ya Dona Lindu iliyopewa jina la mamake Lula kama miezi mitatu iliyopita kwa msaada kutoka kwa binamu mwingine na washirika wa Lula. Lula ambaye aliondoka kaskazini mashariki akiwa na umri wa miaka 7 alitembelea Julai akitabasamu na kupiga picha kwenye dirisha la mbele. Ni rahisi kupata mashabiki wa Lula katika sehemu hizi, mojawapo ya mikoa iliyofaidika zaidi na ukuaji wa uchumi na mipango kabambe ya kijamii ambayo ni urithi wake sahihi.
Pode falar o quanto
Unaweza kusema yote unayotaka kwamba aliiba Lula, kwamba hakuiba, haijalishi kwangu. Jambo muhimu kwangu ni kwamba alipokuwa rais mambo yalikuwa rahisi zaidi, kila kitu ilikuwa ni ya vitendo zaidi. Ninapata mshahara wa chini na siwezi kufanya chochote. Lakini hata hapa urithi wa Lula haujaharibiwa. Katika eneo linaloitwa Lulao au Big Lula, kitongoji cha makazi ya watu wa kipato cha chini kilichojengwa na serikali ya Lula, pambano la sauti nyepesi lakini la kelele linazuka katika kituo cha kulelea watoto cha ndani kati ya majirani Maria na Renata da Silva.
Era, pelo menos Garanhuns, região, pelo menos aqui.
Kanda ya Garanhuns angalau hapa tuseme kwamba ni asilimia 90 kwa Lula, asilimia 90. Asia Gamba, Mwanzo TV.